Wa kwanza kupata taarifa zetu talenttv, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kikengele kwa kupata taarifa zetu za michezo na burudani. Asante.
Naam, hii ni talenttv na kunako medali za kimataifa tukianzia kule FC Barcelona ni kwamba tu unaambiwa Barcelona inatarajia kumwomba Frenkie de Jong apunguze mshahara wake tena ili kuipa nguvu timu hiyo ya kumrejesha superstar Lionel Messi kikosini. Jambo hilo la kumtaka De Jong ashushe mshahara linaweza kuwa na faida kubwa kwa Manchester United wanahitaji kweli kweli huduma ya kiungo huyo wa Kidachi, kwamba anaweza kuvutiwa na mpango wa kwenda Old Trafford, mahali ambako atalipwa kibosi zaidi. Lakini kwingineko tunaambiwa kwamba Manchester United imepoteza mechi zote nne zilizopita za ligi kuu England iliyocheza kwenye mwezi wa Mei, ikishindwa kufunga bao hata moja katika mechi hizo. Arsenal nao baada ya Gabriel Martinelli na Martin Odegaard kila mmoja kufikisha mabao 15. Sasa Arsenal hii ni mara ya kwanza kabisa kuwa na wachezaji wawili waliofunga mabao 15 kwenye msimu mmoja wa ligi kuu England. Namna hiyo bana, ni talenttv. Lakini pia bao la ushindi la Harry Kane juzi lilikuwa ni bao lake la 100 kwenye uwanja wa nyumbani katika ligi kuu England akiwa na Tottenham, pia limfanya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao 10 ya kichwa katika msimu mmoja wa ligi kuu ya England. Kwingineko, Mohamed Mo Salah amekuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya klabu Liverpool kufunga katika mechi 9 mfululizo za kwenye uwanja wa nyumbani katika michuano yote, huku pia bao lake la juzi dhidi ya Brentford likuwa bao lake la 100 akifunga Liverpool. Nako pia tukirudi Manchester United, mambo ni magumu kwa Erik ten Hag. Sasa itakuwaje kuhusiana na kikosi chake? Tusubiri tutaona. Hii ni talenttv. Asante kwa wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni talenttv kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Alimshana, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.